A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, insha Allah, hebu twende tukajifunze, twendeni tukajifunze maudhui hii ambayo ni adhimu sana, kubwa sana, ambayo hii kidunia tunasema ni kitu kizito sana. Walillahi alhamdu. Na maudhui yetu katika siku hii ya leo tunasema, kichwa chake cha habari inasema, hii ndiyo kinga kubwa tena madhubuti sana dhidi ya maadui pamoja na wachawi. Maadui wako wanaokuwinda kwa ubaya pamoja na wachawi wanaokukusudia ubaya, basi nenda kafanye kinga hii, naamini utanishukuru. Walillahi alhamdu. Na kinga yenyewe ndio hii ambayo leo tunayokwenda kujifunza insha Allah. Lakini kabla hatujaingia katika kuianza darsa hii, naomba insha Allah sote ambao tupo katika tunasikiliza sauti hii, basi insha Allah usiache kusubscribe, usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, ili mradi na upate kujifunza mambo mengi zaidi. Wajib alaik katika kulike zaidi zaidi, no, kusubscribe zaidi zaidi, ili uendelee kujifunza mengi katika mengi ambayo tumekuwa tukiyasomesha katika fasulu yetu hii. Sasa hebu moja kwa moja twende tukaitazame kinga hii ama dua hii ni dua ya namna gani? Ama kweli nataka nikwambie, ulama wanasema tahsinu qawiyu, tahsinu qawiyu. Hii ni tahsini, kinga madhubuti. Qawiyu manake ina nguvu kabisa, ambayo ulama wakasema yamna'u sahir, inaweza kuwazuia wachawi minal wusuli ilaika, kupita katika njia zako. Kinga hizi zinawazuia wachawi kuweza kutabahar katika njia zako zile ambazo wewe unapatikana. Wachawi wanakuwa hawasogei katika sehemu hiyo. Lakini wa ala ma'arifat akhbaruka, na katika kujua habari zako, katika kujua habari zako. Hapa kwenye habari sasa, naomba unisikilize kwa umakini kuhusiana na swala la habari. Kuna mazito sana hapa ambayo watu wengi hawayajui, na naamini pengine nikikwambia katika muda huu wa sasa utaona maajabu na utastaajabu na utashangaa. Nataka nikwambie ya kwamba kila mwanadamu anaye kiumbe katika mwili wake, na kila binadamu anaye kiumbe wa kijini katika mwili wake. No, ana kiumbe anaitwa karinu katika mwili wake. Kila mwanadamu anaye karinu wake. Yaani ukizaliwa tu unakuwa na karinu wako. Hiyo ndio hali ilivyo. Sasa basi, nisikilize kwa umakini ndugu yangu, wewe unayenisikiliza. Tunapozungumzia karinu, manake ni kiumbe aliyeumbwa na Allah, anakuwa na wewe. Karinu huyu anaweza akawa ndio sababu ya kukuongoza katika kheri, na karinu huyu anaweza akawa ndiyo sababu ya kukupoteza. Lakini endapo atatekwa na ubaya, naye atakwenda katika ubaya. Lakini endapo atabaki katika kheri, karinu wako atakupeleka katika kheri.
Na karinu ni kiumbe ambaye ni anaishi katika mwili wako, maisha yake yote anaishi na wewe. Na huyu karinu anaweza akakuletea ndoto, karinu anaweza akakuletea, yani karinu kama karinu wako anaweza pia akawa msaada kwako. Sasa inategemea na wewe unamuupdate vipi karinu wako, unamtukuza vipi na unamuupdate vipi karinu wako, ili apate kuwa na nguvu kubwa ya kuendelea kukupa msaada wa kukuimarisha katika michakato yako. Lakini ieleweke, na wale ndugu zangu ambao ni wabishi wabishi, naomba waende wakaulize mashekhe wao. Kaulizeni mashekhe zenu, tena mwatafute mashekhe wale maalimu wenye elimu kubwa ya dini, ndo wenye kuweza kukufafanulieni haya. Sio kila mtu tu unaweza ukamuuliza barabarani eti shekhe, nasikia kila binadamu ana karinu. Atakwambia karinu ndo nini? Maana yake huyo sio shehe, hana ilmu ya dini. Watafute mashekhe ambao unajua hawa ni mashekhe, mwambie nimesikia kwamba kila mtu ana karinu. Karinu ni kiumbe anayeishi na mwanadamu, atakwambia. Sasa huyu karinu, hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye alikuwa na karinu wake. Lakini ukiangalia katika kwa mujibu wa Uislamu na kwa mujibu wa Mtume, anasema yeye karinu wake yeye amesilimu, manake hawezi kumuongoza katika njia mbaya, lazima ampeleke sehemu palipokuwa sahihi na Mtume mwenyewe kama jinsi alivyo. Kwa karinu wa Mtume Muhammad yeye amesilimu. Ndio maana sisi makarinu wetu wengine wanakuwa wabaya, wanapenda ngoma, unamkuta mtu anapenda ngoma, utamkuta mtu anapenda kucheza midundiko, mwanamke anapenda kutembea uchi, kwa sababu karinu wake ndo anamtuma katika tabia za kishenzi shenzi. Lakini kama yeye mwenyewe angetengeneza CV zake, karinu huwa anaiga ule mwenendo ambao uliokuwa nao wewe. Manake wewe ukiwa mshenzi, yule karinu wako atakuwa mara mbili yako, na yeye ndo atazidi kukupa mawazo mabaya zaidi. Wewe ukiwa mwema, yule karinu wako anakuwa mara mbili yake, naye ndo atazidi kukupa mawazo mazuri zaidi. Naomba ifahamike ya kwamba kila binadamu anaye karinu wake. Sasa basi, karinu kama karinu, tunasema hivi ya kwamba mara nyingi, nisikilize kwa umakini, hii nataka nikufundishe leo. Watu wengi wamekuwa wakienda kwa baadhi ya mabingwa wataalamu wa tiba. Unakuta unafika tu yule mtaalamu anakuelezea kila kitu kwamba wewe umekuja, tunajua shida yako ni 1 2 3, nyumbani kwako umeacha hivi na hivi, umewaacha watoto wako na fulani, kuna hichi na hichi na hichi, hivi na hivi, kila kitu anakuelezea. Unaweza ukashangaa, huyu mganga kajuaje mambo yangu wakati yeye mimi sijawahi kukutana naye hata siku moja? Hali halisi nataka leo nikupeni siri, nikufungulieni siri, ni kwamba karinu wa mganga au wale majini ambao yuko nao mganga huwa wanahama, wanakwenda moja kwa moja katika kumchukua yule karinu wa mgonjwa, alafu wanakaa naye, anaanza kuwapa environment ya nyumbani ikoje, huyu amekuja hapa ana matatizo gani, kila kitu wanamueleza, na matatizo hayo yalianzia vipi na nini na nini. Sasa baada ya kuyafanya hayo, ndipo mganga anakuambia, haya bwana, mimi nimeshakuona we tatizo lako ni hili na hili na hili. Sasa unaanza kujiuliza, kwani huyu mganga kajuaje? Kumbe kilichomjuza mganga ni yule karinu wako mwenyewe ndo kaenda kumhadisia jini wa mganga, alafu jini wa mganga anarudi kwenye kichwa cha mganga na kuweza kukuelezea shida zako wewe. Kwa hiyo basi, naomba nikwambie, mganga anayekueleza kila kitu chako ambacho hujamwambia sio kwamba ndo anakuwa mganga bora, la, bali ni michezo tu ya wale viumbe wanaweza wakakuchezea mchezo, wakapeana habari wao wenyewe, alafu mganga akaja akazimwaga habari zake, aidha habari zako kwako. Kwa hiyo haina maana ukaamini sasa, da bana, huyu mganga ni kiboko, yani huyu sio mchezo, kama kaweza kuona mambo yangu yote, maana yake huyu hashindwi kunitibia.
Anaweza kweli akaona kwa kutumia formula hiyo, lakini akawa hawezi kukutibia na akakupa dawa zikawa zisikuponye, kwa sababu pengine anayo tu elimu ya kumsachi karinu wako aweze kumpa udaku, lakini akiingia kwenye tiba anakuwa hana uwezo nao, kwa sababu elimu ya tiba hana, pengine ujuzi uliokuwa mzuri sana na sahihi. Kwa hiyo naomba hilo lifahamike na kila mmoja apate kujua hilo. Sasa basi turudi katika elimu. Kwa hiyo kinachofanyika, wachawi huwa wana tabia moja. Wachawi nao wana tabia ya kumteka karinu wa mwanadamu. Wanapotafuta kutaka kumdhuru mwanadamu huyo, basi wachawi huenda kwa mwanadamu huyo, alafu wakaongea na karinu wake. Wakishaongea na karinu wake, wanamwambia tunaomba utupe njia. Basi yule karinu wake wakishamteka kisaikolojia, karinu wake anawafungulia siri zote, na wachawi wanazitumia zile siri katika kufanya kumdhuru mwanadamu yule. Kwa hiyo hayo nayo yapo na yanafanyika. Sasa dua hii utakapokwenda kuifanya, kitakachosaidia ni kwamba kwanza dua hii inakwenda kumfunga yule karinu wako asiweze kutoa siri zako, inampiga loki, hata wachawi wanakuwa hawawezi kumuona. Lakini pia dua hii ina tabia ya kwenda kukufunga wewe usionekane kwa watu wabaya, yani kwa maadui. Lakini pia dua hii inakwenda kukufunga usionekane kwa wachawi, lakini pia kufunga mambo yako yasionekane. Kwa hiyo naomba kila mmoja apate kufahamu ya kwamba ukiisoma dua hii inakwenda kufunga mambo ya mtu yasionekane kwa wachawi. Kwa hiyo habari zako watu wabaya watakuwa hawazioni, habari zako watu wanaozikusudia kwa ubaya watakuwa hawazioni, iwe gari, iwe pikipiki, baskeli, nyumba na chochote kile. Sasa wewe unatakiwa udumu katika kusoma dua hii kila siku, usiache tena, wala hausomi mara nyingi, unasoma mara 21 tu kila siku. Kithiri kufanya hivyo asubuhi na usiku. Lakini hii ni aya ndani ya Qur'ani ambayo unatakiwa uisome, na aya hii inapatikana katika Suratul Hadidi aya nambari 15. Aya hii inasema hivi, utaisoma aya hii asubuhi, haijalishi umetoka kuswali au haujatoka kuswali, ili mradi tuwe kariri kuisoma kwake ni asubuhi. Inasema hivi: fadhuriba bainahum bisurin lahu, fadhuriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi rahma wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab. Hiyo ndio aya ambayo utatakiwa uisome. Nairudie tena, inasema fadhuriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi rahma wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab. Hapo umemaliza. Sasa hii utaikariri na kisha utakuwa unaisoma mara 21, kisha unaenda kwenye mambo yako. Usiku pia hakikisha kabla ya kwenda kulala, fanya dua zako za kulala, uisome na dua hiyo, sura hii, aya hii mara 21, alafu lala. Basi nakuhakikishia wallahi, kama kuna mchawi anakukusudia kwa ubaya, kwanza akianza ule ubaya wake atapata adhabu, ataadhibiwa ye mwenyewe bila kujijua, na atakuwa anashangaa binadamu ni binadamu wa namna gani, kwa nini nataka kumdhuru alafu napata adhabu? Aya yenyewe inaanza kuzungumzia mambo ya adhabu. Fadhuriba bainahum bisurin lahu babe batinuhu fihi rahma, Allahu akbar, wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab. Aya hii ni adhabu tupu, ina hatari kubwa. Sasa ndugu zangu au ndugu yangu, wewe ambaye unasikiliza ujumbe huu, soma dua hii kwa kukithiri.
Kwa muda wa asubuhi na jioni, mali zako zote utakuwa umezikinga, mwili wako utakuwa umeukinga, mji wako pia utakuwa umeukinga. Inshallah, kufikia hapo niseme wale ambao hawaja subscribe, nendeni mkabonyeze alama ya kusubscribe ili mradi muendelee kupata kuona vipindi vyetu insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.